Wewe ni mfalme.
Awe mfalme,
Simba wa Yuda.
awe mfalme.
You are king.
Hey, Yesu tawala. Hey, Yesu tawala. Hey, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Simba wa Yuda. Hey, Yesu tawala. Hey, Yesu tawala. Hey, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme.
Makofi ya mfalme yako wapi asubuhi ya leo? Makofi ya mfalme tena. Makofi ya mfalme tena. Makofi ya mfalme tena. Hata kama humpendi,
Even if you don't like it,
akisha kuwa mfalme lazima utamshangilia.
if he has become king, you will celebrate him.
Akisha kuwa mfalme,
When he becomes king, even if you don't like it,
hata kama humpendi, hata kama unamchukia, akisha kuwa mfalme,
even if you hate him, when he becomes king,
hata kama ni adui yako, utampigia makofi kwa sababu unampenda, lakini utampigia makofi kwa sababu ni mfalme.
even if it's your enemy, you will clap for him because you love him. But you'll clap for him because he's king.
Kama unatambua Yesu ni mfalme, utaongeza makofi kwake.
If you recognize Jesus is king,
Makofi ya mfalme. Ongeza tena mengine.
hallelujah.
Sio kila ufalme
Not every kingdom,
unaweza kuanguka
you might prostrate yourself down and you are told, get out.
kwa kuambiwa toka. Vifungo vingine vinaachia kwa kelele.
There are some things that live because of noise.
Nasema vifungo vingine vinaachia kwa kelele.
Some yokes live because of noise.
Sio kila uponyaji unakuja kwa maombi.
Not every healing comes through prayer.
Ehe.
Yes.
Sio kila kuinuliwa kunakuja kwa kuinuliwa.
Not every lifting up comes by lifting up.
Wakati mwingine unapiga kelele, alafu vitu vinatokea, vitu vinatokea, vitu vinatokea.
Sometimes you make noise and something comes up. Something comes up. Happen.
Hatutashangazwa
We will not be surprised
na kelele za mtu aliyependeza namna hii.
by the noises of someone who is.
Akipendeza tunajua kuna kinachoendelea.
When it's not like that, we know there's something going on.
Siri ya ushindi ni kushangilia, ni kushangilia.
The secret of victory is celebrating. Is celebrating.
Mtoto mwenye akili darasani
A kid who is bright in class,
akiona mwalimu amebeba
when he sees the teacher carrying
matokeo ya mtihani, hasubiri majina kusomwa, anaanza kushangilia, maana anajua yeye ndio mshindi.
results of the exam, he will not wait for their names to be announced. Start celebrating because he knows he's the victor.
Baba yetu anaitwa baba wa washindi.
My father saw the father of victory.
Itakuwa ni ajabu kama washindi hawajiamini.
It will be so surprising if victor himself.
Itakuwa ni ajabu kama washindi hawashangilii.
It will be so surprising if victor. Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mimi ninapenda kuangalia mpira.
I really love watching football.
Timu iliyoshinda ndio inayoshangilia.
When Liverpool wins, that's why the one I celebrate.
Anayeshangilia ni mshindi.
The one who celebrates is It depends on how you are going to receive it.
Lakini neno moja ni hili,
But one point is this.
nataka nitoke
I want to live.
nikiwa mtu mwingine.
I want to live another person.
Kama niliingia fukara,
If I came this place down,
nataka nitoke nikiwa sio fukara tena.
I want to leave this place a changed person.
Kama niliingia nimeinama moyo wangu,
When I came with my heart down, I've lost hope.
nimekata tamaa, nimevunjika moyo kwa sababu nadaiwa kodi ya nyumba, kwa sababu nadaiwa ada ya watoto, kwa sababu hakuna chakula.
I've been brokenhearted because of the debt of the house and of the school. Because there's no food.
Nitatoka nikiwa mshindi.
I will live victorious.
Hata mwenye kunidai kodi ya nyumba
Even if they come to demand for the house rent, and when they see me, let him get scared.
akiniona atishwe, aogopeshwe na muonekano wangu.
Let him be scared by my appearance.
Na hiyo haitafanyika kesho, itafanyika leo,
It won't happen tomorrow. It will happen today.
itafanyika leo, itafanyika leo.
It will happen today. It will happen today.
Hehehe.
Huh.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwanadamu tuko hai,
We are alive humans.
mwanadamu tuko hai,
So long as we are alive,
lazima tuache alama kwenye dunia
we must leave a mark on this earth.
kabla ya kuondoka.
Before we leave, we must leave a mark.
Lazima tuache alama, lazima tuache alama.
We must leave a mark.
Bwana akubariki
Let God bless you.
na akubariki tena, kwa sababu katika siku
And let him bless you again. Because in a day,
itakayonena hatima
the day that your justice will be proved, the destiny of your life, your business is today.
ya maisha yako, ya biashara, ni leo. Nakwambia ni leo.
It's today, I'm telling you.
Kesho yako
Your tomorrow
ni ya kumiliki.
is for possession.
Leo ni ya kushinda, kesho ni ya kumiliki.
Today is for victory. Tomorrow is for possession.
Aliyekwambia wanawake hawasikilizwi ni nani?
Who told you that women cannot be heard?
Nani alikwambia wanawake hawasikilizwi?
Who told you women cannot be heard?
Ili usikilizwe inategemea una nini.
For you to be heard, it depends what you have.
Huyu dada akisimama na mume wake,
When this woman stands with her husband,
wa kusikilizwa ni baba.
the one who will be heard is the man.
Lakini nini alikuwa nacho
But what he had,
mpaka baba anaona simu zinazoita sio za maana?
even the father sees that the phone calls coming are not important.
Pengine angekuja kanisani asingeelewa sawasawa kama mama alivyomwelewesha.
Maybe if he came to church, he wouldn't have understood well like the way the wife made him understand.
Unaweza kuona ni jambo la kawaida.
You may see it as ordinary.
Sio jambo la kawaida.
It's not ordinary.
Nasema sio jambo la kawaida.
I said it's not ordinary.
Unajua inatokana na nini?
Do you know what causes that?
Wewe ni mtoto wa nani?
Who are you? Who are you?
Bwana akubariki sana.
Whose child are you? God bless you.
Naomba ukae kwa jina la Yesu aliye hai.
I request you to sit in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu nisaidie kuwapongeza waimbaji kwa makofi ya kutosha sana.
Help me to congratulate the singers.
Mwambie mwenzako nimebahatika.
Tell your neighbor I'm blessed.
Mwambie kuwa hapa nimebahatika.
Being here, I'm blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninatokea Babati.
I'm from Babati.
Usifikiri Babati ni washamba vile.
Don't think Babati people are so down.
Tuko huko.
We are in Babati.
Sema amina.
Say amen.
Alafu kweli ni kama nakuona unakuja Babati.
And it's like I'm seeing you really coming to Babati.
Ni kama nakuona unakuja Babati.
It's like I'm seeing you coming to Babati.
Sio lazima uje uhubiri.
You must not come and preach.
Unaweza kuja kuwa mwekezaji Babati.
You must just come. You can come and invest.
Kwani shida ni nini?
Just come and invest. What's the problem?
Unaweza kuja kufungua biashara kubwa Babati.
You can come and open a big business in Babati.
Lakini unaweza kuja kufanya huduma pia.
But you also come for ministry.
Alipo ndugu yako, hata kama hakuna njia, utafika tu.
Where your brethren is, even if there's no way, you'll get there.
Bora ni ndugu yako,
So long as it's your brethren, you'll get there.
utafika. Na mwanadamu Mungu wangu ni Mungu wako, utafika.
And a human, And so long as my God is your God, you will get there.
Ikiwa baba yangu aliweka mafuta kwenye gari
If my dad anointed me
na akamwambia
and said,
waziri wa mambo ya ndani,
the minister for internal affairs,
ziara bila mawaziri hainogi. Akamwambia utakakoenda utaenda.
and said, where you go, I will go.
Mimi ninakosa lugha ya kuwashukuru hao wazazi ambao Mungu ametupa,
I don't have words to thank God for the parents we have.
na huwa sitaki sana kuwaongelesha kwa sababu nina tatizo la machozi ya karibu, yanaweza yakatoka tu.
And I don't want them to speak so much because I'm so emotional. My tears may just roll.
Sasa ili kuyazuia, unajua wanaume tuna hali hiyo,
You know, men, I also cry.
ni heri ukalilie chumbani, lakini sio mbele za watu.
Better go and cry in the bedroom, but not before people.
Na tabia ya machozi ni ajabu sana.
And tears have got a very funny habit.
Mtu akilia hata kama yuko Ulaya, unajua analia.
When someone is crying, even if they're in Europe, you'll know they're crying.
Machozi yanabadilisha mpaka sauti.
You know, the tears change even your voice.
Moyo walionao hawa wazazi, Mungu tu awabariki.
The hearts these parents have, God bless them.
Wana upendo ambao mimi ndani ninashindwa namna ya kuongelea.
They have great love that me, Peter, I can't comprehend.
Ndio maana hata nyinyi na mume wako na baba yako na nani mnapendana.
That's why you and your family, you love yourselves.
Na kama una mtu ampendani kwenye familia yenu,
And if you have a person who does not show love, don't tell that person, let's love each other.
usimwambie tupendane. Tafuta akili yoyote.
Look for any way.
Akikanyaga mlango hapa, akikanyaga mlango hapa,
When they get inside here, when they get inside that door,
akiingia hapa na akatoka, alikuwa apigi simu, utasikia nimekumisi sana.
when they get in and they go out, you'll just hear, oh, I've missed you so much.
Unamwambia tulitoka kanisani pamoja, tayari kimeshaeleweka.
But we are from God, we are from the church together, but they're already missing you.
Kwa nini mahali hapa kuna roho ya upendo
Why? This place, there is a spirit of love
ambayo inazalishwa na wazazi ambao tuko nao?
that is birthed by our parents.
Dakika hizi chache ambazo tunazo,
In these few minutes that we have,
ni kama saa 3 bado dakika saa kidogo sana, lakini uzuri Mungu aliniumba vizuri.
we are coming to 9. But the good thing, God created me well.
Naweza nikahubiri dakika 5 na bado tukaelewana vizuri.
I can preach for 5 minutes and we can understand each other.
Mtu mmoja akamwambia Yesu neno moja tu, neno la pili mimi nitamalizia.
One person said, Jesus, you remain one, I'll listen.
Sema neno moja,
He said, speak one word,
mtumishi wangu atakuwa mzima kule nyumbani.
and my servant will be well at home.
Ili ushinde,
For you to be a victor, for me to be a victor, we don't need a lot of words.
ili nishinde, hatuhitaji maneno mengi, tunahitaji neno moja, neno moja peke yake.
We need one word. One word alone.
Nguvu ya madhabahu,
The power of the altar,
nguvu ya madhabahu,
the power, strength of the altar,
nguvu ya madhabahu.
power of the altar.
Madhabahu mara nyingi
The altar, in many ways,
tunatafsiri kama eneo lililotengwa.
we take it as a separated place when we are in church.
Tukiwa hapa kanisani, hapa mbele tunaita madhabahu.
This place here at the front, we call it the altar.
Kwa nini tunaita madhabahu?
Why do we call it that?
Tumeyatengeneza yawe madhabahu.
We have made it to be the altar.
Lakini ukweli ni kwamba tukiyatafuta madhabahu hatutayaona.
But the truth is, when we seek for the altar, we shall not see it.
Tukienda tutakuta meza,
When we go, we shall get a table.
tutakuta viti.
We shall get chairs.
Nitafutie madhabahu.
Look for me an altar.
Madhabahu ni nini?
What is an altar?
Tukienda tutakuta vitambaa, tutakuta mapambo.
We shall look at the curtains. We shall get decorations.
Madhabahu ni zaidi ya meza.
The altar is beyond a table.
Madhabahu ni zaidi ya viti.
The altar is beyond the chairs.
Madhabahu ni roho inayoishi.
The altar is the spirit that lives.
Madhabahu ni roho
The altar is the spirit that lives.
ambayo inaishi. Kinachoishi kinaona, kinachoishi kinatembea, kinachoishi kinapigana, kinachoishi kina move,
That which lives sees. That which lives moves. That which lives fights. That which lives, it moves. Kinatembea.
haiko sehemu moja.
It's not stagnant.
Kwa hiyo madhabahu ni roho.
So an altar is a spirit.
Mungu akubariki.
God bless you.
Kwa hiyo madhabahu yana nguvu juu ya watu wake.
So the altar has got the power upon its people.
Kila madhabahu ndio yanayoamua maisha ya mtu.
Every altar, it determines the life of a person.
Hey, hujanielewa?
They haven't understood.
Madhabahu ndio yanaamua wewe uwe nani.
The altar determines who you are.
Madhabahu ndio yanaamua maisha yangu.
The altar determines your life.
Vile nilivyo ni kwa sababu ya madhabahu yanayonipigania, na hayawezi kunipigania mpaka niyatumikie.
The way I am is because of the altar that fights for me. And it can't fight for me until I minister to that altar.
Ukiyatumikia madhabahu
When you minister to that altar,
na yenyewe yatakutumikia.
it will also minister to you.
Labda nikukumbushe, Yesu anasema watakaonitumikia
Let me remind you. Jesus says, those ones who minister to me,
Baba yangu wa mbinguni atawatumikia.
my Father in heaven will minister to them.
Anatutumikiaje?
How does he minister to us?
Pale unapoona sasa shuhuda kama zilizotolewa, shetani amevuta handbrake, shetani amepangua gia,
When you see testimonies like the devil pulls the hand, the devil has dislocated the gears.
hapo ni nafasi ya madhabahu.
That is the opportunity for the altar.
Dereva ameshindwa, elimu yake ya darasani imekwama.
The driver has failed. His education has failed.
Madhabahu yanasema kwa vile tunamjua tutahakikisha anaishi.
The altar said, because we know, we make sure he lives.
Wanasema haijawahi kutokea
They said it has never happened.
gari ikaishia sehemu kama hii.
The car to follow the driver's side.
Nini kilizuia?
What prevented it?
Madhabahu.
The altar.
Madhabahu.
The altar.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 28
Exodus
mstari wa 11,
11.
Yakobo anasema
Jacob says,
nikafika mahali.
I got to a place.
Sema niko mahali.
Say, I'm in a place.
Hebu tusome pamoja, sema niko mahali.
Let us read that together. Say, I'm in a place.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe sana, wana wa ushindi.
Praise God, victors.
Haleluya.
Amen.
Ulishawahi kuona mtu anapita njiani, watu wanaulizana, huyu ni mtoto wa nani?
Have you ever seen a person passing on the road and people ask, whose son is that?
Ulishawahi kusikia?
Have you ever heard that?
Anapita mama, huyu ni mke wa nani?
Woman passes, whose wife is that?
Aha.
Ah.
Wakishajua ni wa nani, mambo ni mawili.
When they know, two things happen.
Moja, adharauliwe au aheshimiwe.
One, they will be despised or they will be respected.
Kilichofanya aheshimiwe sio nguo alizovaa, sio gari anayotembelea nayo, yeye ni wa nani?
What makes that person respected is not the clothes they are wearing, not the car they are driving. Whose property is that person?
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Wakishajua ni mtoto wa Askofu Joseph Laizer.
When they know that is a child of Bishop Joseph Laizer,
Oho, haleluya! Watu wanaanza kwenda naye kwa heshima, watu wanaanza kumtumikia, watu wanaanza kumwogopa.
they will start respecting. They will start ministering. They will start fearing.
Kwa nini wanamwogopa?
Why do they fear him?
Kwa nini wanamwogopa?
Why?
Ni mtoto. Sasa ile neno mtoto fulani,
Because the son of... So the word, the son of,
nimekwambia madhabahu ni roho.
the altar is a spirit.
Kwa hiyo ile mtoto wa fulani,
So the son of so-and-so, even if so-and-so is not there,
hata kama fulani hayupo, roho ya kwao iko pale.
their spirit is there.
Naweza kusema nini hapa?
What are you saying here?
Mungu na akubariki.
God, I bless you.
Hebu Mungu akutie nguvu.
Let God encourage you.
Mungu na atufungue fahamu zetu.
Let God open our understanding.
Nasema hivi, kama umedharauliwa kwa sababu watu wamejua wewe ni wako fulani, kilichofanya kudharauliwa sio wewe,
This is what I'm saying. If you have been despised, because people know you're from somewhere, what caused that is not you.
kilichofanya uheshimiwe sio wewe, ni kile ambacho kiko juu yako.
What caused the respect is not you. It is that which is upon you.
Mungu anisaidie sana, ili madhabahu yaliyo juu yangu,
Let God help us so much so that the altar upon me, the altar upon me,
madhabahu yaliyo juu yangu yaamue juu ya maisha yangu.
let it have a decision over my life.
Na mwanadamu tupo chini ya madhabahu ya Mungu aliye hai,
And so long as we are under this altar,
tutafika mahali ambako hatukuwaza kufika.
we shall get to a place where
Tutakula ambacho hatujawahi kuwaza siku moja tutakula.
we shall eat what we thought we wouldn't.
Tutaenda nchi ambazo hatukuwahi kuwaza tutaenda, lakini madhabahu yatatupeleka.
We shall go to countries we thought we would not go. And the altar will take us.
Kuna mahali hujawahi kuwaza,
There are places you have never thought of.
wazazi wako hawajawahi kuwaza,
Your parents have never thought of.
elimu yako haiwezi kukupeleka
Your education will never take you there.
Kukupa heshima, lakini madhabahu ulionayo yatakupa heshima.
It will not give you respect. But the altar that you have will give you that respect.
Familia uliotoka hairuhusu uendeshe gari, madhabahu ulionayo yatakupa kibali, utaendesha gari, utajenga nyumba, utasomesha watoto kwa ajili ya madhabahu.
The family you are from, it will not permit you to drive the car. The altar you have will give you the permit. You will drive that car. You will build a house. You will educate your children. Because of the altar.
Kuna watu tuko hapa leo
There are people who are here today.
tunaona hata uoga kwenda vijijini, mahali umetokea, unasema wa marafiki zangu wakiona ni mahali pa aibu sana.
We're even fearing to go to the village where you were born. You say, well, man, my friends see me. It is a place of shame.
Nikuulize kitu kimoja, nini kimekutofautisha na mahali ulitoka?
Let me ask you one thing. What has differentiated you from where you are?
Kilichokutofautisha ni mahali ulipo, ni mahali ulipo, ni mahali ulipo.
What was the difference? Is where you are. Where you are. Where you are.
Ndio maana mimi ninashangaa ukikuta kanisa mchungaji anajipenda, washirika wote wako hivyo.
That's why I'm surprised. When you get to church, the pastor loves himself. Even the congregants are like that.
Ukikuta mama mke wa mchungaji ana moyo wa upendo, unakuta wamama wote kanisani wana moyo wa upendo.
You find the wife of a pastor has a heart of love. All the mothers you'll find in church, they have the same.
Hata wale waliojua maisha yake miaka ya nyuma wakija wasema huyu mama amebadilika.
Even those who knew her life before, when they come, they'll say, this woman has changed.
Nini unajua kimembadilisha?
What has changed?
Madhabahu.
The altar did the change.
Madhabahu.
The altar.
Aha. Mtu mmoja
Let one person
akasema
said,
kama wazazi wameshindwa kunipa ninachotaka na mimi nimeshindwa
if the parents have failed to give me what I want, and I've failed
kupata ninachotaka, nitamtafuta mwenye uwezo wa kunipa ninachotaka kwa gharama yoyote.
to get what I want, I will look for the one with the ability to give me what I want by all costs.
Kama ni kwa njaa nitalala, nitakiacha kitanda changu.
If it's hunger, I will sleep. I will leave my bed.
Kama tulivyowahi kuhamiaga na askofu kule Mlima Sakila, kama miti ingekuwa inaandika majina ya watu ya Mlima Sakila, ingeandika majina ya watu baadhi hapa.
Like the boy who went to Sakila with Bishop. If the trees would write the names of people who have gone to Mountain Sakila, they would have written us.
Mimi nikimwona askofu ambadilisha gari, sioni kama ni wallet yake, ninaiona ni nguvu ya madhabahu ambayo anaitumikia.
When I see the bishop changing his vehicle, I don't see that it's his wallet. It is the power of the altar that is serving.
Kwa hiyo akipita njiani, akipiga honi, hiyo kiburi hajapewa na wazazi wake, kiburi hajapewa na kabila lake, kiburi kile alicho nacho amepewa na madhabahu.
Therefore, when he is on the road, when he hoots, he has not been... That permission is not by his clan or the parent. That confidence that he has, he has been given by the altar.
Sikiliza habari ya Daudi, anamwambia Sauli, mtu yoyote asizimie moyo, mtu yoyote asifadhaike.
Listen to the words of David. He tells Saul, any person, let him not discourage. No one should not be heartbroken.
Mimi hapa Daudi nitakwenda kumalizana na Goliati, na leo habari yake itaisha, kwa sababu sitamwendea kwa jina la kwa Yese, sitamwendea kwa jina la Daudi, sitamwendea kwa jina la Waisraeli, nitamwendea kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Me here, David, I'll go and fight Goliath. And today will be history. Because I will not go with Jesse's name. I will not go by my name. I will not go by the name of the Israelites. I will go to him by the name of the Lord God of hosts.
Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi tunashinda vita.
The name of the Lord God of hosts. And we win this.
Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi tunakombolewa.
In the name of the Lord of hosts, we are liberated.
Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi tunapata maisha ambayo hatujawahi kuyawaza, hatujawahi kuyawaza.
By the name of the Lord of hosts, we get life that we have never thought of. Never thought of.
Amen, haleluya.
Amen.
Anasema akafika mahali fulani.
He says he got to a place.
Sema nimefika mahali fulani.
Say, I've got to a place.
Nimetoka Singida, nimefika mahali fulani.
I've come from Morogoro, I'm here.
Umetoka Moshi, umefika mahali fulani.
From Moshi, you are now here.
Umetoka Matejo, umefika mahali fulani.
You have come from Matejo, you are now here.
Umetoka Ngaramtoni, uko mahali fulani.
From Ngaramtoni, you are now here.
Hapo mahali fulani kuna nini?
Where you are, what is there?
Mahali ni pazuri. Ubarikiwe, ubarikiwe.
Be blessed. Be blessed.
Haleluya.
Amen.
Yakobo tembea, akapita vijiji, akapita vijiji, akapita vijiji, njaa, amechoka, akafika mahali, fika mahali akapumzika.
Jacob went through villages. Went through villages. Went through villages. Hunger. Got tired. And got to a place. When he got to that place, he rested.
Kwani ulipofika hapo hujapumzika?
When you got here, haven't you rested?
Hujapumzika?
Haven't you rested?
Toka ulipofika hapo hujapumzika?
When you came here, haven't you rested?
Toka ulipofika hujawahi madhabahu hujapumzika?
Haven't you rested in this altar?
Haleluya.
Hallelujah.
Siku hizi naona unaletewa kadi za michango ya gharama.
I see you even brought cards of contribution.
Hujapumzika?
Are you not resting?
Hebu acha kunitania kabisa. Haleluya. Sasa hivi ndio ni mwenyekiti wa kamati ya harusi ya mtu fulani.
Hallelujah.
Hujapumzika bado?
You are now a chairperson of some person.
Hebu acha kunitania kabisa.
Are you not resting? Don't joke around.
Sasa hivi unaweza kufunga tai kama mimi, hujapumzika kweli?
Now you can have a tie like Pastor here. Haven't you rested?
Jumamosi unaambia marafiki msinisumbue, ninaenda saluni kwa ajili ya kanisani. Hujapumzika wewe?
On Saturday, you tell your friends I'm in the salon.
Hebu acha kunitania.
Don't joke around.
Na unaingia kwenye mitandao.
And you have gone into the internet.
Ni toleo gani jipya limetoka la viatu?
What new stuff? You want to download something new.
Wewe hujapumzika?
Shoes. Haven't you rested?
Hebu acha kabisa kunidanganya.
Stop joking and lying.
Nini kimebadilisha maisha yako?
What has changed your life?
Madhabahu, my friend.
The altar, ndugu yangu. The altar.
Madhabahu, mtu wa Mungu. Madhabahu.
The altar.
Madhabahu.
The altar.
Kuna wakati wengine mnalala usiku, unaamka, unaomba, unamaliza kuomba, unapumzika.
There are sometimes you sleep. You wake up at night. You pray. After prayers, you rest.
Ulikuwa unaumwa, nashangaa mchungaji wako amevaa
You are sick. You just surprise your pastor is dressed.
mavazi ya kidaktari, alafu anakufanyia operation.
He's dressed in doctor's attire. Then comes to you operating you.
Toka lini mzee amejifunza udaktari?
When did Bishop qualify to be a doctor?
Madhabahu.
The altar, the altar.
Madhabahu. Kwa sababu
Because
aliyeaminiwa na mbingu kuwa kuhani wa madhabahu,
the one who was being entrusted by heaven to be
kuwa kuhani wa madhabahu,
the priest of the altar,
ndio macho yako yamezoea kumwona.
that's the one your eyes are used to seeing.
Malaika wa mbingu wakija,
When the angel of heaven comes,
wanachukua sura ya kuhani,
they take the face of bishop and they get to work.
wanaingia kazini. Mimi nimeshangazwa, watu wengi wananipigia simu, mimi nafanya huduma ya ukombozi.
People call me. I usually do in Babati, let me tell you,
Na ngoja nikwambie Babati, huduma ilizaliwa kwa namna ya ajabu sana.
ministry was birthed in a
Namna ya ajabu kweli.
very amazing way.
Ni kama chafya. Wewe unajua utapiga chafya saa ngapi?
Do you know when you'll sneeze?
Inakujaga tu utasikia
It just comes
acha nini? Acha.
and leave.
Na sasa hivi kuna corona, ukipiga chafya kwenye gari lazima watu wageuke.
And right now there's COVID. When you sneeze, people think you have COVID.
Lakini ukija utasikia acha.
When it comes, it will just say, leave.
Aha.
Uh-huh.
Ungejua inakuja saa ngapi ungesubiri gari iende upige chafya ndio usubiri gari nyingine upande.
If you knew when it would come, you'd do that exchange of cards.
Maana siku hizi ukipiga chafya kwenye gari, Bishop, lazima wote wageuke.
Because I'm telling you, when you sneeze in the barabara, people look at you.
Unashangaa walioficha barakoa zao wanaanza kuzitoa.
Others who are hidden their mask remove them.
Wanakumbuka kinga tayari, kama ni maambukizi yameshatokea, si ni kweli?
They remember prevention after infection.
Maana kama ile chafya ndio imeambukiza, imeshatokea, ndio mtu anatafuta.
Because if that sneeze came out, it has infected. It has already happened. That's when you look for a preventive measure.
Walio na madhabahu yao,
Those ones who have their altar,
nguvu ya barakoa ni ndogo.
the power of the mask is little.
Barakoa ya watu waliookoka ni madhabahu wanayatumikia,
I'm telling you, the mask of the born again is the altar they are ministering to.
ni madhabahu wanayatumikia.
The altar they are ministering.
Hata mkisalimiana kwa miguu haitoshi kuwa kinga.
Even if you greet yourselves with your leg, it's not good enough to prevent.
Kinga ya kweli ya uhakika ni madhabahu yako, ni madhabahu yako.
The real prevention is your altar. Your altar.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafika mahali fulani akapumzika usiku ule.
Go to a place and he rested. That night.
Alipopumzika usiku ule akalala.
When he rested that night, he slept.
Alipolala akatokewa na malaika.
When he did that, the angels appeared before him.
Ni kwa sababu alikolala sio mahali pa kawaida.
Because where he slept was not an ordinary place.
Sio kila mahali unalala malaika wanakutokea.
Not everywhere you sleep, rest, angels appear.
Mahali pengine ukilala unanyongwa mpaka unaamka kukucha haraka.
Other places you'll get strangled.
Waliopitia hizo azma wamecheka kule, wanajua wenyewe.
Those ones who have loved have that experience.
Wanafahamu.
Yes.
Lakini watu wa Mungu,
But, people of God,
kitu cha kulinda kuliko zote
something that you should keep
sio simu ulionunua 500,000,
is not the phone you bought for 500,000.
ni madhabahu yako.
It is your altar.
Simu ikipotea, madhabahu yanaweza kukupa simu.
When the phone gets lost, the altar will give you another phone.
Madhabahu yakipotea, simu haiwezi kupa madhabahu.
When the altar disappears, the phone can't give you the altar. Amen.
Kitu ya kulinda sana sio mke wala mme,
What you should keep so much is not a husband or wife, the altar.
madhabahu. Kwa sababu madhabahu yanaweza kupa mme, yanaweza kupa mke, yanaweza kupa watoto, yanaweza kupa elimu, yanaweza kupa utajiri, lakini utajiri hauwezi kupa madhabahu.
Because the altar can give you a husband, can give you a wife, can give you children, can give you education, can give you riches. But riches can't give you the altar.
Utajiri hauwezi kupa uzima.
Riches can give you life.
Utajiri unaweza kupa.
Riches can give you.
Kuna chakula fulani mnapenda sana wadada wa kisasa, sio wote.
There's a certain type of food you ladies love.
Inaitwaje ile viazi imechanganywa changanywa na sio chipsi.
Not chips.
Eh? Eh?
Pizza.
Hebu nyosha mkono uliosema.
Lift up your hand, Mama Ndesh, Dada Ndesh.
Nyosha tu. Nyosha basi, haleluya.
Just lift up, utapata pizza leo.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na pesa unaweza ukapata vitu hivyo vyote,
When you have money, you can get everything you want.
lakini huwezi kupata madhabahu.
But you can't get the altar.
Ila madhabahu yanaweza kutupa vitu hivi vyote.
But altar can give you all things.
Mwenzako na urefu wote huu wa kwenda chini.
With all this height of going downstairs.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikikaa na watoto wa form 2 sina utofauti nao sana.
When I sit with Form 2 kids, there's no difference.
Sema amina.
Say amen.
Haleluya.
Amen.
Sio rahisi sana mimi kufika mahali wakanipisha kiti kama we mrefu mwenzako.
It's not so, I'm not privileged enough to be given a chair when I go somewhere because of my height.
Na katika wale watu wanakimbiliwa na wadada mimi siko.
And I have no privilege of girls coming up to me.
Lakini katika wale wanaogombaniwa na mimi nipo.
But among those ones who are fighting for me,
Kuna tofauti ya kukimbiliwa na kugombaniwa.
there is a difference between being run to and being struggled for.
Kugombaniwa ni zaidi ya kukimbiliwa.
Being struggled for is more than running.
Maana yake kukimbia unaweza ukawahi, lakini aliyekuja nyuma akakunyang'anya.
Because running, you may be first. But the one who came later
Inategemea nguvu alionayo.
depends on the power that person has.
Kuna tofauti ya kukimbiliwa na kugombaniwa.
There's a difference of being run to and being struggled for.
Nini ninachomaanisha?
This is what I mean.
Katika watu wameheshimishwa na madhabahu
Among people who have been respected by the altar, I am among them.
ni mimi ndani. Bishop, siku naingia ikulu ya Kenya, ikulu ya ukweli sio ya rohoni.
Bishop, the day I went to the Parliament of Kenya, it's not the spiritual parliament,
Unaweza kufikiri mtu anazungumza vitu vya rohoni, mimi hapa naongea vya mwilini.
physical parliament. Physical parliament.
Siku naingia pale,
When I got there,
nimekaa kwenye hiyo sofa,
I sat on that sofa.
nafikiri tunakaa wawili, kumbe ni ya mtu mmoja.
I thought it was for two people, but it was for one person.
Nikawa kumbe sikuelewa, nimeshahama, nimeondoka.
I didn't understand. I was somewhere else.
Mwenyeji wangu akasema, haleluya, mtumishi yuko rohoni.
Someone said the
Sio niko rohoni, sio niko rohoni.
I wasn't in the spirit. I wasn't in the spirit.
Najaribu kujilinganisha, imewezekaneje?
I was just comparing myself. How has it happened?
Wako wenye elimu zao, wako wenye utajiri wao, wakifika hapa hata kuangalia hawawezi, wanapita haraka.
There are people who are educated, people who are rich. When they get there, they cannot even be looked at.
Maana akifungua, akishusha kioo cha gari, angalia nje, anaweza akaulizwa wewe ni nani?
They just pass by quickly. Because when they put down their car screen, they may be asked, who are you?
Wewe ni Alshababu ni?
Who are you? Are you Al-Shabaab?
Wanapita kwa uoga.
So they go so fast.
Mimi nimezama ndani kabisa.
But I got inside.
Ni madhabahu,
It's the altar.
ni madhabahu ya Bwana.
It's the altar of God.
Nikwambie kitu mpendwa, usiwe na kiburi ya sura ulionayo,
Let me tell you one thing, brethren. Do not have pride of the appearance you have.
usiwe na kiburi ya akaunti yako inayosoma vizuri.
Don't have pride because you have a bank account.
Kama unataka kuwa na kiburi sio vibaya, lakini hiyo kiburi izaliwe na madhabahu ulionayo.
If you want to have pride, it's not bad. Let it be birthed by the altar you have.
Unajua kwa nini
Do you know why?
mtu yeyote mwenye kiburi
Every person who is proud,
ana kiboko yake?
they usually have got a contender.
Akifika juu ya ile anayempa kiburi
When they go to that person who gives them the pride, they kneel down.
anapiga magoti. Mnauliza, na yeye anapigaga magoti?
Hey, that one also kneels.
Na yeye anapigaga magoti?
That one also kneels.
Amepiga magoti kabisa na ananyenyekea.
That one also kneels completely and really humbles himself.
Kwa nini ananyenyekea?
Why?
Anachokipigia magoti ndicho kilichompa kiburi.
He's kneeling down for the thing that gave him the pride.
Hakuna atakayeonea kiburi
No one can give pride to that one that has given it pride.
kilichompa kiburi. Maana yake utakuwa mbabe, kwa shetani, kwa kila kitu.
Meaning, You will be so courageous of the devil in everything.
Tukikukuta mbele za Yesu, kati ya wanaotoka machozi na wewe unatoka machozi.
When we get you before Jesus, if you just weep, you also cry.
Ni kama umekuja na daladala, kumbe V8 iko pale nje.
It's like you have come with a taxi, daladala, but the V8 is outside.
Tukitoka baadaye, hata aliyekuja na V8 analiaga machozi.
When we come out later, even the one who came with the V8 cries.
Kwa nini analia machozi?
Why?
Anajua bila yule aliyempa, bila yule ambaye anamlilia, asingekuwa na huo mzigo.
He knows without that one who gave him, without that one he cried, he wouldn't have that V8.
Kwa hiyo lazima alie.
Therefore he must cry.
Unakuta mwanaume ni mbabe, kila mahali anapotembea anajidai.
You get a very strong man. Everywhere he goes, he pretends to be the man.
Akifika mbele ya mke wake,
When he goes before the wife, Mama, unasemaje?
kama sio yeye. Unajua kwa nini ananyenyekea?
Do you know why he humbles himself?
Anajua mahali amekupata, anajua nani amekupa, nani amempa huyo.
He knows where he got you from. He knows who gave you. Who gave him that?
Anasema kama sio Mungu asingekuwa wangu.
If it wasn't for God, she wouldn't be mine.
Japo sura yako imeenda upande kama yangu.
Even if your face is like a bicycle, he goes down.
Unaona ananyenyekea. Kwa nini?
Why?
Anajua wewe ni wa nani.
He knows
Kwa hiyo madhabahu, wapendwa, yaamue kwenye maisha yetu.
who you belong to. Therefore, the altar, brethren, let it decide over our lives.
Mungu wa mbingu na nchi alivyomwonekania Yakobo, Yakobo alipopata akamwambia, mwanadamu, umenibariki, malaika we nenda kwa amani, maana nilichokuwa nataka sio fedha, sio magari, nilichokuwa nataka ni Mungu ndani yangu.
The God of heaven and earth, when he appeared before Jacob, when Jacob got, he said, so long as you blessed me, go in peace. Because what I wanted, Mr. Angel, is not money, not cars. What I wanted is God in me.
Mwanadamu nimempata, atanipa kila kitu.
So long as I've got him, he'll give me everything.
Na utaona kilichotokea alipofika tu nyumbani kwa Labani.
And you see what happened. When he just got there, home to Laban,
Labani akaambia wafanyakazi wote, huyu ndio atakuwa kiongozi wenu.
Laban told all the servants, this will be your leader.
Nani amemsemea Yakobo?
Who spoke for Jacob?
Madhabahu yake yanampa Yakobo nafasi ya kuwa kiongozi.
His altar gave Jacob the chance to be a leader.
Wote wote mtamnyenyekea Yakobo, wote mtamnyenyekea.
All of you will bow before Jacob. All of you will humble yourself before Jacob.
Aha!
Okay.
Yakobo sasa yeye ni msimamizi wa wafanyakazi pale.
Jacob now is now the supervisor of all the workers.
Alafu Biblia inasema alikuwa mchungaji wa kondoo.
And then the Bible says he was a shepherd.
Hata Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo.
Even David was a shepherd of sheep.
Lakini mara nyingi inakuwa hivi, unapokuwa mchungaji wa kondoo, kondoo wa familia yenu, maana yake wewe ni msimamizi wa wale wanaochunga kondoo.
But many a time it is like this. When you're a shepherd of sheep, the sheep of your family, it means that you are the supervisor of those shepherds.
Wewe pale ni mwakilishi tu, unasimamia vile kondoo wanachungwa.
So you are a representative. You just represent the sheep.
Ili uliamini hili neno.
So that you believe this word, Saul says, when lions come,
Daudi anasema wakati simba akija, wafanyakazi wengine wakikimbia, mimi ninamwendea yule simba na kumrarua.
David says, all the workers run. I go to the other lion and kill it.
Yesu mwenyewe anasema mchungaji wa kondoo anautoa uhai kwa ajili ya kondoo.
Jesus said, a shepherd of sheep, he gives his life for the sheep.
Wachungaji wa mshahara wanakimbia.
The shepherd of salary, they run away.
Wachungaji wa zamani kwenye swala la kondoo kulikuwa kuna wachungaji wakuu wawili, wengine ni wa mshahara, wengine ni wale ambao wanaiwakilisha familia.
The shepherds of those days, when it comes to sheep, there were two great shepherds. Others were for salary, others were those ones who represented.
Kwa hiyo Yakobo akawa pale.
Jacob was there.
Ilipofika saa ya malipo, madhabahu yakamwambia, sikiliza Yakobo,
When it came to time of wages, the altar told him, listen, Jacob,
nataka nikubariki, maana ulichonibananisha kule
I want to bless you. Because the way you held me up there, I must give you.
lazima nikupe. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, heri nikose kila kitu lakini nimpate Yesu.
That's why one musician said, I rather miss everything, but I get Jesus.
Huyo ni mtu mwenye akili ya juu sana.
That one is very bright.
Maana yake anajua akimpata Yesu amepata kila kitu.
He knows when he gets Jesus, he has got everything.
Yaani zaona mtu aseme hapa ndani mimi sitaki kuonana na mtu yote, ninachotaka kuonana na mchungaji. Maana yake akishapata mchungaji amewapata nyinyi wote.
He says, I don't want to see another person apart from the pastor. If I see the pastor, I've got everything.
Kama unafikiri ni uongo, mimi nilipokuja nikamsalimia mchungaji akanikalisha pale.
I'm telling you, if you think it's a lie, I greeted Bishop and he made me sit there.
Kwani aliponikalisha pale hamjaniona wote? Hamjaniona wote?
Haven't you seen me?
Japo nimechelewa lakini mmeniona.
I came late, but you saw me.
Kwa nini mmeniona wote?
Why have you all seen me?
Kwa sababu nimempata mchungaji.
Because I've got the pastor.
Nilivyopata mchungaji nimewapata nyinyi wote.
When I got the pastor, I have got all of you.
Kwa hiyo ukimpata Yesu mpata kila kitu.
Therefore, when you get Jesus, you have got everything.
Maisha yakaendelea.
Life went on.
Aha. Signal zikaanza.
And then signals started.
Unajua madhabahu yako ndio yatakayokupa ramani kwamba biashara ya simu imeisha.
Do you know? Your altar will give you the right plan that business or funds is gone.
Badilisha biashara haraka.
Change to another business.
Unaacha wakati soko linaendelea, baada ya miezi mitatu wewe ukiondoka tu soko linaisha.
Leave it after some time, and when you will withdraw, it has gone down.
Nini kimekupa signal? Madhabahu.
The altar has given you the signal.
Biblia inasema Yakobo akapewa ufahamu na Mungu.
The Bible says Jacob was given an understanding by God.
We chora tu kwenye ule mti,
Just try, draw on that tree, put signs there,
zungushia alama, alafu ukifika weka pale kwenye maji, kondoo na mbuzi wanapokunywa,
and then where the goats and sheep go to drink, put it there.
wakiona zile alama, watoto watakaozaliwa wote watakuwa na alama.
When they see those marks, the offsprings will all have marks.
Ndani ya dakika chache sana, madhabahu ya Bwana yaliyoamua juu ya maisha ya Yakobo yakabadilisha mazingira.
In a few minutes, the altar of God that decided over Jacob's destiny changed everything.
Yalibadilishaje mazingira?
How did they do it?
Kati ya Labani na Yakobo, dakika chache tukakuta Yakobo ndo tajiri wa Labani.
Between Laban and Jacob, in a few minutes, Jacob was richer than Laban.
Kitakachokubadilishia mazingira Arusha
What will change your environment in Arusha is not the friends you have, not the trickness you have, it's the altar that you have.
sio marafiki ulionao, sio ujanja ulionayo, ni madhabahu ulionayo. Naomba usimame kwa jina la Yesu aliye hai.
I request you to stand in the name of Jesus.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah.
Kuna mahali maisha yatakuwa magumu,
There sometimes life will be hard.
kuna mahali mambo yatakuwa magumu.
Sometimes things will go hard.
Msaada wa karibu sana
The help nearby
utakuwa ni madhabahu unayoyatumikia, na madhabahu hayachelewi kuleta msaada.
will be the altar that you minister. And the altar does not delay when your house gets burnt.
Nyumba yako ikiungua, fire wanaweza kuchelewa kuleta msaada.
The fire department may delay.
Madhabahu hayachelewi.
The altar will never delay.
Ukivamiwa na majambazi ukapiga simu polisi, wanaweza wakachelewa.
When you are raided by robbers and you call the police, they may delay or not come.
Madhabahu hayatachelewa.
The altar will not delay.
Inua mikono yako juu, sema: Baba, kuanzia leo nimejifungamanisha na madhabahu yako.
Lift up your hands up. Say, Father, from today, I have contented myself with your altar.
Ninaomba Yesu, chochote kile kisinitoe katika madhabahu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I pray, Jesus, everything that may not be in your altar, in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haijalishi nyakati, hali ninayopitia, lakini ee Bwana, nisitengwe na madhabahu haya, maana kwenye madhabahu ndio kuna uzima wangu, ndio kuna neema yangu, ndio kuna kibali changu, ndio kuna baraka yangu.
Doesn't matter this time what I'm going through. But Lord, let me not separated from the altar. Because in the altar, that's where there's life. That's where there's your grace. That's where there's your permit. That's where there's your blessing.
Katika jina la Yesu, madhabahu, madhabahu, ninajipatanisha na wewe, ninakukumbatia wewe, ni sehemu ya maisha yangu.
In the name of Jesus. The altar. The altar. I enclose myself to you. I embrace you. You are part of my life.
Madhabahu, wewe ni maisha yangu, wewe ni maisha yangu, wewe ni zaidi ya ajira yangu, wewe ni zaidi ya ndoa yangu, wewe ni zaidi ya watoto wangu, wewe ni zaidi ya gari yangu.
Altar. You are my life. You are my life. You are beyond my job. You are beyond my marriage. You are more than my children. You are more than my car.
Madhabahu, nimekukumbatia.
I embrace you, altar.
Yakumbatie madhabahu kifuani kwako, yakumbatie madhabahu kifuani kwako, kumbatie kwa mikono yako kwamba umeyakumbatia madhabahu, kwamba umeyakumbatia madhabahu.
I embrace this altar. I embrace this altar now. Embrace that altar. Embrace that altar now. Embrace that altar.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Madhabahu, nimekukumbatia.
I embrace you, O altar.
Nitakapokuwepo utakuwepo, nitakapoenda utaenda.
Where I am, you will be. Where I go, you will go.
Kwenye vita utakuwa pamoja na mimi, kwenye furaha utakuwa pamoja na mimi, kwenye mapito utakuwa pamoja na mimi, katika jina la Yesu.
In battle, you will be with me. In joy, you will be with me. In trials, you will be with me. In the name of Jesus.
Wakati tumekumbatia madhabahu, naomba nimlete baba yetu kwa niaba ya madhabahu atutamkie baraka kwamba madhabahu ya Bwana yasituache.
As we embrace the altar, I request to bring our dad on behalf of the altar. Let him speak a blessing so that the altar of the Father may not leave us.
Endelea kufungua kinywa chako pale ulipo.
Continue opening your mouth where you are and continue speaking to God now.
Endelea kuongea na Bwana wakati huu. Madhabahu yako inaweza kukutetea.
Your altar can fight for you.
Fungua kinywa chako sasa, fika mahali pa kumuita Mungu kwamba nguvu ya madhabahu ikutetee bila kujalisha ni wapi unapopita.
Open your mouth now. Get to a place where you call God so that the power of the altar may defend for you, regardless of where you're passing through.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa sababu ya madhabahu yako, madhabahu inayoishi, madhabahu inayotoa nguvu, madhabahu inayotetea.
Father, in the name of Jesus, thank you for your grace. Thank you for this altar. The altar that lives. The altar that gives life. The altar that defends.
Baba, natuma nguvu zako ndani ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu.
Father, send your power into the lives of your people. In the name of Jesus.
Madhabahu iwatetee sasa, madhabahu iwaokoe sasa, madhabahu iwaponye sasa, madhabahu iwatoe sasa katika minyororo, katika vifungo, katika mateso.
Let the altar defend them now. Let the altar save them now. Let the altar heal them now. Let the altar remove them now from the chains, from the yoke, from suffering.
Ninatamka madhabahu ikuweke huru sasa katika jina la Yesu.
I speak. Let the altar, let the altar free you. In the name of Jesus.
Madhabahu ya Bwana iponye moyo wako, iponye maisha yako, iponye ndoa yako, iponye utumishi wako, iponye biashara yako, iponye afya yako, iponye njia zako, iponye maono yako.
Let the altar free. Let the altar heal your people. Heal their lives. Heal their marriage. Heal their ministry. Heal their business. Heal their health. Heal their ways. Heal your vision.
Pokea nguvu ya msaada, pokea msaada wa Bwana sasa katika jina la Yesu.
Receive the power of help. Receive help from the Father. In the name of Jesus.
Shangilia Bwana ukimshukuru kwa makofi makubwa zaidi hapo.
Celebrate the Lord and thank Him so much.
Shangilia Bwana ukimshukuru Mungu.
Celebrate the Lord.
Hebu nikwambie neno hili.
Let me tell you this word.
Inawezekana uko mahali ni kama mtu aliyoko ndani ya shimo, na hilo shimo ni refu sana, na wewe uko mle ndani, na kila ukiangalia kule juu hauoni kabisa njia ya kutoka.
You may be in a place like someone who is in a hole, and that hole is too deep, and you are inside there. And whenever you look up, you don't see a way out.
Uko pale ni kama umefika mwisho.
It's like you are at the end.
Hata sasa ni kama umefika mwisho kabisa.
And it's like you are at the complete end.
Unachosubiri ni kifo tu.
You are waiting for death.
Kuna mambo unapita na hauoni mlango wa kutokea sasa.
There are things you are going through, and you don't see a door out.
Hii ndio habari njema kwako, ya kwamba pale ambapo watu hawezi wakafika,
This is good news to you. Where people cannot get to you,
pale ambapo mikono ya watu hawezi ikafika, pale ambapo ndugu zako hawezi wakafika, kuna mkono wa Bwana uko juu yako, na huo mkono utakutoa.
where hands of people can't get to you, where your relatives can't get to you, the hand of the Lord is upon you. And that hand will save you.
Huo mkono wa Bwana utakutoa, na huo mkono unakutoa sasa, unakutoa sasa, unakutoa sasa, unakutoa sasa, unakutoa sasa katika jina la Yesu.
That hand of God will save you. That hand gets you now. It removes you now. It removes you now. It removes you now. It removes you now. In the name of Jesus.
Funika macho yako pale ulipo kwa dakika moja.
Close your eyes in a minute where you are.
Kuna watu wachache wako hapa,
There are few people who are here.
mahali wamefika
Where they have got to,
kama wanasubiri kifo tu,
it's like they are waiting for death.
yaani wanasema liwalo na liwe,
They say, whatever happens, if it's death, let it happen.
kama ni kifo basi itokee tu. Uko hapo, umefika mwisho,
Because you've got to the end.
mwisho wa akili zako,
The end of your thinking.
mwisho wa nguvu zako, mwisho wa jitihada zako, mwisho wa upeo wako.
The end of your effort. The end of your efforts. The end of whatever you can think of.
Uko kule chini kabisa, haujui utafanya nini.
Are at the bottom, you don't know what to do.
Inua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Wewe ambao uko mahali pale,
You who is in such a scenario, lift up your hand.
inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Inua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Inua mkono wako juu.
Lift up your hand.
Wakati umeinua mkono wako juu, chukua pia kichwa chako.
As you're lifting up your hand,
Inua kichwa chako,
lift up your head.
angalia juu.
Look at the heavens.
Mwandishi wa Zaburi akasema,
The psalmist says, I will lift up my eyes and I'll look at the mountains.
nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Where does my help come from?
Alipoangalia milima,
When he looked at the mountains,
Vitu ambavyo angevitegemea, labda ndugu zake, labda marafiki zake, labda watu wa karibu na yeye, hakuona msaada wowote kutoka kwao, lakini akasema msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Things that he expected. His relatives, his friends, people close to him. He didn't see any help from them. But he says, my help comes from the God, the creator of heaven and earth.
Hii ndio habari njema kwako asubuhi ya leo, ya kwamba msaada wako utatoka kwa Bwana Mungu wako.
This is the good news to you this morning. Your help comes from the Lord God who created heaven and earth.
Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu natoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Mimi nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu natoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Mimi nitainua oh macho yangu, oh zame milimani, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Oh, mimi nitainua macho yangu. Oh, na mikono yako juu mbele za Bwana. Oh, msaada wangu atoka wapi? Oh, msaada wangu katika. Oh, nitainua oh macho yangu. Oh, nitazame. Oh, msaada wangu atoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Baba wa mbingu na nchi,
Father of heaven and earth,
kunaye mwanamke na mwanaume yuko hapa.
there is a man and woman here.
Umelituma neno hili kwa ajili yake.
You have sent this word for them.
Uliwaambia wana wa Israeli,
You told the Israelites, you are my people.
ninyi ni watu wangu, nimewachora katika viganja vya mikono yangu,
You are engraved on the palms of my hand.
na ninajua mawazo ninayowazia ninyi,
And I know the thoughts I think about you,
kuwa ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho.
that they are good thoughts, to give you hope in your last days.
Na wakati wana wa Israeli walipokuwepo Misri wakilia machozi mengi kwa sababu ya mateso waliokuwa wakiteseka, uliyaona machozi yao na kilio chao kikafika mbele zako.
And when the children of Israel, when they were in Egypt, crying a lot of tears because of the suffering that they were getting, you saw their tears and their cries came before you.
Baba, sana wakati kama huu,
Father, at such a time, I pray
naomba machozi ya mwanaume huyu, machozi ya mwanamke huyu yawasili mbele za kiti chako cha enzi.
the tears of this man, the tears of that woman, let them come before your throne room and don't keep quiet.
Na wewe usinyamaze Bwana, ukamjibu mtumishi wako, ukamtoe mahali alipokwama.
Answer your servant. Remove them from where they are stuck.
Madhabahu yako ikamtetee, madhabahu yako ikamsaidie, madhabahu yako ikampe heshima, madhabahu yako ikamtetee,
Let your altar protect them. Let your altar help them. Let your altar give them respect. Let your altar defend them.
madhabahu yako ikamponye,
Let your altar heal them.
madhabahu yako ikaondoe mashaka, madhabahu yako ikaondoe hofu, katika jina la Yesu.
Let your altar remove all. Let your altar remove fear. In the name of Jesus.
Tuma malaika wako sasa, gusa moyo wake sasa, gusa maisha yake sasa, gusa moyo wake sasa.
Send your angel now. Touch their hearts now. Touch their lives now. Touch their hearts now.
Bobo shakarabo sandarabo. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa wakati huu, kwa msaada wake juu ya maisha yako.
Open up your mouth and thank God right now for his help upon your life.
Fungua kinywa chako, paza sauti yako, acha moyo wako ububujike mbele za Bwana, kimwambia Bwana asante kwa kuniponya, kimwambia Bwana asante kwa kunitoa, Ukimwambia Bwana asante kwa kuniondolea mashaka na hofu.
Open your mouth and tell God, thank you. Let your heart break up before God. Tell him, thank you for healing me. Thank you for removing me In that hall. Tell him thank you for removing fear and anxiety.
Mwambie Bwana asante, maana utanitambulisha.
Thank you, thank you, thank you for recognizing me.
Bwana utanitofautisha.
You have differentiated me. Thank you, Lord.
Fungua kinywa chako pale alipomshukuru Bwana sasa.
Open up your arms and thank him. Prokosere Baba, thank you, Master.
Robo shakara masende rebosa.
Thank you, Prince of Peace. Thank you for the respect that you've given me.
Robo shalala manza.
Thank you, my Master, for the respect that you've given me.
Robo sekere kantara bobo shaya bosa.
Thank you for always dividing me. Thank you for your altar that divides me, my Master.
Rikora la basanto robo shekere bosa.
Thank you for your altar that divides me. Thank you for your altar, my Master. Thank you for your altar, God of Thank you for your altar, Jesus. Thank you for your altar, Master. Thank you for your altar, Jesus. The altar that
Zerubabeli akasema,
Zerubbabel said, it's not by power, not by might, but by the Spirit of God.
si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Kwa Roho wa Bwana Mungu atakutofautisha.
And the Spirit of God differentiates.
Kwa Roho wa Bwana Mungu atakuweka nafasi unapotakiwa kuwepo.
God puts you to a position you ought to.
Kwa Roho wa Bwana utatofautishwa na mazingira uliozaliwa.
It differentiates you from where you were born.
Kuna mtu naona anamiminiwa mafuta mahali hapa.
There's someone I see being anointed here.
Kuna mtu anamiminiwa mafuta mahali hapa sasa.
Someone is being anointed here right now.
Namuona Roho Bwana akimimina mafuta juu ya mtu hapa.
I see the Spirit of God anointing someone right now here.
Haya mafuta yatakutoa mahali ambapo umekwama.
That anointing removes you from where you're stuck.
Pokea hayo mafuta sasa katika jina la Yesu.
Receive that anointing now in the name of Jesus.
Pokea hayo mafuta sasa katika jina la Yesu.
Receive that anointing now in the name of Jesus.
Pokea hayo mafuta sasa katika jina la Yesu.
Receive that anointing now in the name of Jesus.
Kuna uponyaji wa ajabu uko hapa.
There's great healing here right now.
Kuna watu wanapona saa hii.
Some people are being healed right now.
Kuna mtu naona huruma ya Mungu imeanguka juu ya maisha yake.
The mercy of God is upon your life.
Na kuna ugonjwa Mungu anaponya mtu mahali hapa.
And there's a sickness that is sleeping right now.
Kuna mtu anapona saa hii hapa.
Someone is being healed now.
Kuna mtu anapokea uponyaji hapa sasa.
Someone is receiving healing now.
Kuna mtu anapokea uponyaji hapa sasa.
Someone is receiving healing now.
Pokea sasa.
Receive that healing.
Pokea sasa.
Receive that healing.
Pokea sasa.
Receive that healing now.
Pokea sasa.
Receive that healing now.
Pokea sasa.
Receive that healing.
Pokea sasa.
Receive that healing now.
Hey. Hey. Ah. Ah. Nasikia nguvu ya Mungu imemiminwa mahali hapa.
The Spirit of God has poured here.
Nasikia mafuta ya Roho Bwana yako mahali hapa.
The anointing of God is here right now.
Nasikia nguvu ya Mungu inatembea katikati ya maisha ya watu.
The power of God is moving among us, the people here.
Nasikia nguvu ya Mungu inagusa maisha ya watu.
Power of God is touching people's lives now.
Naona malaika wa Bwana akigusa watu.
And touching people's lives now.
Nguvu ya Mungu inagusa watu.
The power of God is touching people.
Nguvu ya Bwana inagusa watu.
The Spirit of God is touching people now.
Nguvu ya Bwana inagusa watu.
The Spirit of God is touching people now.
Inagusa watu.
He's touching people.
Inagusa watu.
He's touching people now.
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 Pokea.
Receive.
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 Endelea kwa katika uwepo wa Bwana. Endelea kwa katika hali ya uwepo wa Bwana,
In this very presence of God,
kwa sababu
because
madhabahu ni roho.
The altar is spirit.
Madhabahu inaishi,
And the altar lives.
madhabahu inatenda.
The altar.
Na sasa ninaona kuna watu nguvu ya madhabahu inawagusa.
And I see there are some people the altar is touching.
Kuna watu nguvu ya madhabahu inawagusa pale walipo
There are people that the power of the altar is touching them now.
kwa namna ya kipekee sana sana sana.
In a special, special way.
Bwana nisemesha ndani ya moyo wangu
The Spirit of God ministers in my heart.
kwamba kwa sababu ya mapito ambayo umekuwa unapita,
Because of the trials you have been going through,
imeharibu, imeshusha kitu cha Mungu kiko ndani yako.
it has dropped down the thing of God inside you.
Sasa naona Mungu tena anakugusa kwa upya,
But I see God touching you afresh
ili kuinua tena lile kusudi ambalo ameliweka ndani yako
and lifting up the purpose that He put in you in a special way.
kwa namna ya kipekee. Pokea mguso wa Roho Mtakatifu sasa.
Receive the touch of the Spirit of God.
Pokea mguso wa Roho Mtakatifu sasa.
Receive the touch of the Holy Spirit.
Pokea mguso wa Roho Mtakatifu sasa.
Receive the touch of the Holy Spirit.
Pokea mguso wa Roho Mtakatifu sasa.
Receive the touch of the Holy Spirit now.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus,
Nasikia nguvu ya Mungu inatembea.
I feel the power of God moving.
Nasikia nguvu ya Mungu inatembea.
The power of God is moving.
Nasikia nguvu ya Mungu inatembea.
The power of God is moving.
Na inagusa watu.
And it's touching people.
Na inagusa watu.
And it's touching people.
Inagusa watu.
Touching people.
Natuma mafuta ya kuponya vidonda vya moyo wako
I send the spirit of healing in your hearts.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Swali lililoko ndani ya moyo wako,
The question in your heart
je, bado Mungu ananikumbuka?
is God still remembering me?
Bwana ameacha mateso haya yamedumu kwa muda mrefu.
Why has he left these trials to be there for a long time?
Bwana amenituma nikwambie yuko hapo karibu.
God has sent me to tell you he's near.
Daudi alipakwa mafuta zaidi ya mara mbili.
David was anointed more than twice.
Na nasikia Mungu akinisemesha jambo.
And I feel the Spirit of God speaking to me.
Kuna watu Mungu ameweka huduma ndani yao.
There are people God has put ministries in them.
Na Mungu ananiambia leo tena anawapaka mafuta kwa upya.
And God tells me he's again anointing them today afresh.
Na baada ya hayo mafuta
And after that anointing,
watashangaa watakavyodhihirishwa.
they will see the way they will be manifested.
Hayo mafuta yatakudhihirisha.
That anointing will manifest.
Kuna watu wanapaka mafuta tena kwa mara nyingine tena
There are people who have been anointed again
kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya kusudi maalum.
for special work. For a special work. For a special purpose.
Pokea sasa.
Receive that anointing.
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 Pokea sasa.
Receive now. Yes, yes, yes.
Moto wa Bwana uko hapo.
Fire of God is here.
Nguvu za Mungu ziko hapo.
Power of God is here.
Neema ya Bwana iko hapo.
The power of God is here.
Roho ya Bwana yuko hapo.
The Spirit of God is here.
Anainua mtu pale kwa jina la Yesu aliye hai.
He's lifting up someone here. In the name of Jesus Christ.
Pokea!
Receive that anointing.
Pokea!
Receive that anointing.
Pokea!
Receive that anointing.
Pokea!
Receive that
Around.
Kuna watu wamelemewa na nguvu za Mungu huko walikokaa.
There are people who are overwhelmed by the power of God.
Nasikia moto wa Bwana unatikisa mioyo ya watu.
I feel the power of God touching people.
Kuna watu wanatenganishwa.
There are people who are being separated.
Kuna watu wanabadilishwa.
There are people who are being changed.
Kuna watu wanatenganishwa.
There are people who are being separated.
Kuna watu wanatofautishwa.
There are people who are being differentiated.
Pokea sasa.
Receive now.
My God,
Mungu wangu, Mungu wangu,
my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Hey, shake it up. Yes, yes, yes. Nguvu ya Mungu imeachiliwa.
The power of God is released.
Nasikia mlipuko wa ajabu.
I feel an explosion.
Nasikia moto wa Bwana unawaka hapa.
I feel the power of God here.
Nasikia moto wa Bwana unawaka hapa.
I feel the fire of God here.
Moto wa Bwana unawaka hapa.
The fire of God here.
Moto wa Bwana unawaka hapa.
The fire of God here.
Nguvu ya Mungu imiminwe juu yako sasa. Neema ya Mungu imemiminwa juu yako sasa.
Grace of God is upon you now.
Neema ya kutofautishwa imemiminwa juu yako sasa.
The grace of God is differentiating upon you.
Nuru za Bwana zikuangaze sasa.
Let the power of God shine on you now.
Nuru ya Mungu ikae juu ya maisha yako sasa.
Let the grace of God be upon you now.
Inua kinywa chako pale ulipoanza kumshukuru Mungu.
Where you are, start thanking God.
Usinyamaze kimya.
Don't stay silent.
Shukuru Bwana pale ulipo.
Thank God where you are.
Usinyamaze kimya.
Don't stay silent.
Baba, asante
Father, thank you
kwa kugusa watoto wako.
for touching your children.
Asante kwa kuponya madhabahu.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante kwa uponyaji.
Thank you. Thank you.
Asante kwa uponyaji.
Thank you for your healing.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Shukuru Mungu pale ulipo.
Thank God where you are.
Nakupa utukufu na heshima. Na mikono yako juu, kama unaweza kusimama, simama, tuimbe wimbo mara moja na tumwambie Mungu asante.
If you can stand up, please stand up and raise up your hands
Tunakupa utukufu kwa kile ulichokifanya.
and say, God, thank you. Thank you for what you have done.
Kuna vitu hutajua leo
There are things you want to know today that has happened.
kwamba imeshafanyika, lakini kadri utakapokuwa ukitembea ndivyo utakapogundua kwamba kuna kitu kimefanyika katika maisha yako.
But as you keep on moving, that's when you realize there's something that has happened over your life.
Inua mikono yako juu kabisa,
Lift up your hands up.
mwambie unastahili sifa.
Tell him he's worthy.
Mwambie unastahili sifa.
Tell him he's worthy of praise.
Mwambie unastahili sifa.
Tell him he's worthy of praise.
Mwambie unastahili sifa.
Tell him you are worthy of Great humility
na kwa heshima iliyotukuka
and with a lot of respect.
tunarudisha sifa na utukufu
We give you back praise and glory
mbele za kiti chako cha enzi, maana wewe ni baba yetu, wewe ni mchungaji wetu, wewe ni nuru yetu, wewe ni rafiki yetu, wewe ni kila kitu maishani mwetu, wewe ni tabibu wetu, wewe ni faraja yetu, wewe ni nguvu yetu, wewe ni tumaini letu.
before your throne, because you are our Father, you are our pastor, you are our light, you are our friend, you are everything in our life, you are our everything, you are our hope, you are our strength, you are our hope, Master.
Baba, asante
Father, thank you
kwa ajili ya mtumishi wako,
for your servant.
asante kwa vyombo hivi,
Thank you for these vessels.
asante kwa kizazi ambacho umekiinua
Thank you for this generation that you are lifting,
kwa ajili ya kulitukuza jina lako,
for exalting your name,
kusimama kwa ajili yako mwenyewe.
being there for you alone, Lord.
Ninaomba inua wengi zaidi,
I pray that you lift up more
mimina mafuta zaidi yao
and let them be anointed more
juu yao, Bwana, watumie sawasawa na mapenzi yako.
upon their lives. Use them at your will.
Ukumbuke utumishi wao,
Let them remember your